Hebu tumsikilize huyu bwana kidogo hapa, alafu nirudi niseme maneno machache hapa.
Huyo bodaboda gani ana upendo? Amevuka hospitali zote za wilaya, anakuja kuibukia wapi? Kuibukia Mwananyamala. Alafu ni bodaboda gani ambaye ametoka aidha Kibiti au Kisarawe ambaye hajui jiografia, alafu amemwondosha mtu ambaye yuko mahututi? Yaani bodaboda peke yake amembeba mtu mahututi, alimfunga mpira au alifanyaje? Mimi sielewi. Yaani yeye kwa sababu tu anajua mwezi wa 12 anagombea tena uenezi wa BAWACHA Taifa. Sasa anatafuta huruma baada ya tukio lake hilo la fumanizi. Yaani baada ya tukio la fumanizi akajipanga. Naomba niseme hapa na niwaambie, alikuwa anatoka makao makuu pale ya Chadema, akazunguka nyuma Mwananyamala pale kuna hoteli na ndio fumanizi limetokea.
Nisome ama nirudie tena na tena na tena kusoma andiko hili. Imeandikwa hivi katika Mithali sura 15 mstari wa kwanza kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mtu akiwa katika maumivu ya aina hii, mimi sioni kama ni busara, hata kama anaitumia ni kiki ya kisiasa, sioni kama ni busara we mtu mwingine utie pilipili kwenye kidonda, lakini una haki zote ikiwa una uhakika na unachokisema kwamba huyu mwanamke alikuwa kwenye fumanizi, alifumaniwa na anaigeuza hiyo, amefumaniwa yeye mwenyewe alafu anaigeuza hiyo iwe kiki ili msaidie kushinda uchaguzi ndani ya chama chake. Ameigeuza iwe kiki. Alimada kama uko sahihi juu ya unachokifanya, kwa kweli kazi uliofanya wewe bwana hapo mimi sikujui, basi umefanya kazi kubwa sana, lakini maneno yako yasingepita bure, yasipite bure. Watu wengine kama sisi tutie nguvu au pressure vyombo vya ulinzi na usalama kwamba maneno ya mtu kama huyu kama ni ya kweli, basi huyo mwanamke aliyelalamikia kutekwa na kuteswa na hatimaye kutupwa kwenye pori, basi haraka sana akamatwe na utumike ushahidi wa mwanaume kama huyu kumtia hatiani na adhabu kali iwezekanavyo iweze kutolewa. Lakini kama huyu kijana ni muongo, hana uhakika juu alichokisema, ni vizuri vijana kama hawa wasiwe ndio wajanja wa mjini sasa, wasiwe ndio, yani ndio wanaoonekana wanaenda kuchukua nafasi ya kila kitu katika nchi. Alimaarufu wanaitwa machawa. Kama ni muongo, hana uhakika juu ya tuhuma hizo anazotoa, niseme vijana kama hawa inatakiwa akamatwe kwa kusambaza taarifa za uongo, za uchochezi, zisizojali thamani ya utu wa mtu, na adhibiwe vikali. Nje na hapo sioni kama tumefika hatua aidha CCM kwa Chadema au vyama vya siasa vya chama tawala na vyama vya upinzani, ama wanaoichukia Chadema ama wanaoichukia CCM. Sidhani kama mmefika. Muendelee kwenda tu kufurahia mtu ikionekana mtu wa chama fulani ameteswa. Kwa mfano huyo ni dhahiri alifumaniwa, alitekwa, ni dhahiri ana maumivu pale alipo. Ikionekana tu mtu wa chama tofauti na nyie au chama usichokipenda wewe, sio mwanachama wa chama chochote, lakini upendi sana CCM, upendi sana Chadema, kafika mara mkishaona tu ameumizwa mtu wa chama fulani au kauawa mtu wa chama fulani, katekwa mtu wa chama fulani, basi kwako ni sherehe. Wanadamu rudini, rudini, sijajua. Kwa maana kijana kama ni uongo anayoyasema, alafu anasema hayo pengine Yeye ndiye anayetaka apewe posho fulani au kapewa posho fulani au anatafuta cheo. Mimi nasema mnatafuta cheo cha damu, mnakula pesa za damu wanadamu. I say. Mimi nawatangazia kabisa, nawajulisha kabisa kabisa, hakuna cheo. Kama ni unaweza kuwa unapigania cheo cha aina hii, hakuna cheo, hakuna posho ambayo inafanana na damu ya mtu. Wanadamu geukeni, wanadamu rudini kabisa. Mimi ninachojua, mtu kama mimi mmenichukulia kama adui sana nisiyestahili kuishi, na nikishasema nikatoa klipu kama hii kama Mbarikiwa hasikii. Kwa kweli mimi katika vitu vya kuonyesha huruma na uchungu, penye maumivu, penye uchungu, nitaishi hivyo mpaka mwisho wa maisha yangu. Yaani kama mnaamini dunia hii watatakiwa wabaki makatili tu na wenye roho mbaya, ambao mtu anapoumizwa, mtu anapotekwa, anapouawa ni kushangilia tu na kusema alifumaniwa, alikuwa anatafuta kiki ya kisiasa. Mimi ninachoshauri ni kwamba kwenye maeneo kama haya, mazingira kama haya, kwa nini usikae kimya? Viachie vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi wake, lakini kama taarifa yako ni ya kweli, kwa kweli ni muhimu sana ulichokifanya. Ila watu kama nyie, watu kama kijana kama huyu, hawa wanatakiwa wakomeshwe, hawa wanatakiwa wakomeshwe. Kama wanachofanya ni kizuri, huyu mwanamke huyu aliyesema habari za kutekwa na kutupwa porini, huyu mwanamke achukuliwe hatua kali kali kwa kudanganya umma na kuleta na kutoa taarifa za uongo zenye uchonganishi, zenye uchochezi. Lakini kuna maneno ambayo huyu kijana anayeongea ambayo mimi yananipa mashaka tu kwamba hawa ndio wale ambao ni kama, yani, na wale ambao tunawajua ndo wanaitwa chawa, yani wanaotokana na uchafu, ndo ni kama ndo hawa. Kwa sababu huyu mwanamke hajasema alipelekwa na bodaboda. Huyu mwanamke hajasema pale, moja ya jambo katika mengi aliyosema huyu bwana hapa, huyu mwanamke hajasema kwamba alipelekwa pale na bodaboda. Amesema alipozinduka aliambiwa na wauguzi pale kwamba amepelekwa na bodaboda. Yeye kwamba amepelekwa na bodaboda hajui. Hivyo ndivyo ambavyo amenukuliwa yule mwanamke. Mimi katika vyombo nilivyosikia akiongea, nimesikia akiongea hilo kwamba aliambiwa na wauguzi alipelekwa pale na bodaboda. Sio yeye alisema alipelekwa pale na bodaboda. Jambo la pili ni kwamba alipoenda pale, yeye anasema mimi nilianguka, nilikuwa na njaa. Alipoona tu bodaboda alikuwa na njaa, lakini pia na yale mapigo na bila shaka na msongo wa mawazo. Sema nilianguka, kilichoendelea mimi sikukijua. Jambo la tatu ni kwamba swali inakuja, aliukaje hospitali zote hizo kaenda Mwananyamala? Hivyo huwezi ukahisi kwamba wale waliokuwa wamempeleka polini kule ndio ambao waliorganize kwa namna moja ama nyingine, waliorganize hiyo bodaboda ama huo usafiri uliomfikisha Mwananyamala kwa sababu na malengo waliokuwa nayo. Ila mimi nasema tu, jawabu la upole hutuliza ghadhabu, maneno yenye kuumiza huchochea vurugu, migongano, ghadhabu. Sijui mmekusudia kuishi dunia ya aina gani, ila huku mlikofika wanadamu siko. Mimi nawaambia cheo, posho, fedha ni kujilisha upepo. Sulemani anasema ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. My dear, hakuna raha heshima unayodhani utaikuta ukipata cheo chenye damu.
Ukipata posho fedha zenye damu. Hakuna, hakuna. Tuulize akina sisi tumepita, tumeonja fedha, tena hazikuwa za dhuluma, tena hazikuwa za kupora kwa namna yoyote, zilikuwa halali, lakini hazikuwa na jibu. Na ndio maana tumegeukia na kuona utajiri pekee mtu anaweza akawa nao unapita utajiri wa chochote ni kuwa na moyo wa huruma, moyo wa haki, moyo wa kumtendea mwenzake mema. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Usilopenda watendee watoto wako, wapendwa wako, wazazi wako, ndugu zako. Usifurahie atakapotendewa asiye ndugu yako. Huo ndio binadamu. Mwanadamu, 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 mwanadamu. Geuka uendako hakuna njia. Haya yatakuja kugeuka na kusii. Ruge Mutahaba aliwahi kusema, katika maisha yako mwogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Na kukumbusha tena, kuna wakati kiumbe yoyote unayefanya shughuli za kichawa sawa na jina la uchawa, kwa sababu chawa ni kiumbe unatokana na uchafu, unaeneza uchafu, mateso, sawa na kazi ya kuundwa kwako na kutokea kwako. Nakuhakikishia na watangazia na wakumbusha, inaonekana, inadhaniwa, dunia ilipo, nchi yetu Tanzania ilipo, itaendelea ni uchawa tu, yani ni roho mbaya tu na ukatili utakufanya usurvive, uwe salama, uneemeke, ule kwa mlija. Ila mimi nakuhakikishia na kutangazia vitu viwili. Jambo la kwanza, aidha tambua uko mwisho wa uhai wako. Moja, hutapata furaha unayodhani utaipata kwenye cheo au posho unaweza kupata kwa kazi hiyo ya uchawi. Utabaki unacheka cheka tu na kuvingirika vingirika tu na kupaza misauti, lakini wewe mwenyewe unajiona ni jitu la ovyo machoni pako na pa jamii. Jambo la pili, ni vyema ujue ya kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha. Ikiwa mambo haya yatakuja kugeuka, mimi nimewaambia mara kadhaa, kuna watu mtakuja kuomba msamaha kwamba ilikuwa ni njaa tu, ilikuwa ni njaa tu. Watu watakaokuwa walipotelewa ndugu zao, ukaonyesha njaa, ukafurahia, ukataka kula na juu ya mwili wa marehemu, hawatakusikiliza, hawatakusikiliza. Yatakufanyikia yale yale uliyoyafurahia juu yako. Wewe unafurahia mambo yanayofanyika kwa siri, lakini wewe yatatendeka mambo mbele ya watu wote. Anyway, sawa bwana, najua kwa sehemu kubwa wale wanaosema ni wabaya wambarikiwa clip kama hizo wanasema hasikii huyu, yani huyu hasikii. Hapana, yani nitabaki kuwa na moyo huu licha ya hatari zote zitakazonizonga na hatua zozote zitakazochukuliwa juu yangu. Mimi naamini ni mhubiri, natakiwa nibaki kuhubiri uchamungu, ubinadamu tulivyotakiwa kuwa, hata kama mtachukia na kuchukua hatua ya aina yoyote. Bila shaka naamini Mungu aliniumba akijua wakati kama huu ninaweza nikaendelea licha ya uchungu, huzuni, maumivu naendelea kuyapata. Ameniacha hai kwa kusudi hilo, na bila shaka najua ndio kuhesabiwa haki kwangu. Bila kufanya hayo nitahesabiwa dhambi na nitapotea. Wakati mwingine Biblia imesema aliye tayari kupoteza uhai wake ataupata, na aliye tayari kuupata ataupoteza. Nimeshapoteza 80% 90% ya maana ya kuishi na uhai wangu. Sijui hii 5, 10 iliyosalia Mungu anaweza akaja akaibadilisha, nikaja kuonja maisha tena duniani, ama hivi ndivyo nitaishia. Lakini kama hivi ndivyo nitakavyoishia, basi nimeishi kwa Bwana. Kama ni kufa na kufa kwa Bwana, kama ni kufungwa Nafungwa kwa Bwana au kwa ajili ya Bwana, na kama ni kufufuka au mwanangu kuja kufufuka, atafufuka kwa Bwana. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezee njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.